Please welcome Nati. This is home. Please toast, yeah? Feel at home. Ni juisi ya miwa tu sijali.
Thank you.
Welcome to the city of Konde.
Yep.
Welcome to Dar es Salaam. Welcome Bongo Lendi, Bongo Dar es Salaam. And this is village, by the way. So karibu sana Nati, karibu sana Jembe FM.
Yes.
Yeah, karibu nyinyi pia mnaotutazama sasa hivi. Yeah.
Hivi kwa nini uliita Konde Village isiwe labda villa au kitu kingine tofauti?
Kwanza kabisa, first of all, I was born village. Mimi nimezaliwa kijijini Chitoholi. So I still have a village mind. Na my dream, ndoto yangu ni kuja kuwa farmer. So this is just beginning. Na mimi napenda peace, napenda sehemu ya kujitawala, napenda sehemu ya wazi. But I love gardens. Mimi napenda vitu nature. So yeah, that's the kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nimezaliwa kijijini. Yeah.
Okay. Ukiwa town najua kuna ile time una misi vitu fulani vya kijijini. Yani once uko mjini alafu kuna vile vitu ambavyo town havipo lakini kijijini vipo ila ndo unavimiss. Ni vitu gani hivyo huwa una miss?
It's vibe, ndugu jamaa na marafiki. Unajua hata uwe success kiasi gani huwezi kuhamisha kila mtu kijijini kwenu akaja mjini kuishi na wewe. Wengine kuna mila na desturi zinawafanya wabaki huko. Kule vibe la kuwa na ndugu jamaa na marafiki kwa pamoja, hiyo pia na miss. Even though unavyokuwa mjini unakutana na marafiki wengine, ndugu jamaa wengine, lakini kuna watu ambao umekuwa nao, umeenda nao shule moja, so unakuwa una miss pia na vitu kadhaa wa kadhaa, lakini the end of the day yote ni maisha na popote pale unatakiwa tu uishi. Yeah.
Yeah. So point kubwa sasa hivi ni Visit Bongo. Kila mtu anazungumza kuhusiana na Visit Bongo. Na moja kati ya ngoma ambayo ndo ilikuwa ya kwanza kabisa ilikuwa ni Trainer.
Yeah, Personal Trainer. Yeah.
Personal Trainer. Lakini wakati Personal Trainer imetoka ina dakika 1 na sekunde kama 47 hivi kama sijakosea. Nilijua kwamba ni kionjo kwa sababu ni fupi. So nikatamani sana nijue hili kwamba why hii ngoma ikawa ni fupi, lakini ni ngoma fulani mtu akisikiliza anatamani kuendelea kusikiliza.
Kusikiliza. Yeah, that was the whole point. Yani kwamba mtu akisikia atamani kuendelea kusikia zaidi. Kumbe ndo imeisha. Lakini pia it's a working out plan. Kwa nimezungumzia kuanzia Monday to Sunday. Unaona bwana? Sunday, yeah, squat day. I'm the only guy make you squat every day. Welcome to the Tuesday. We no excuse, babe. No pain, no gain. Wednesday, we go do this again. Thursday, leg day. Friday, we don't play. You better do yoga on a Saturday. Take it easy on Sunday. Little work from home just to make your body warm. You got my number, you can hit me ASAP. If you wanna know how we push up, yani kama unataka uone matrainer jinsi tunapiga push up, hit me up. Feel me? So inakuwa wiki nzima imeisha. Kwa hiyo ina working out plan imeshaisha. Kwa hiyo ukitaka sasa uendelee tena utasemaje? Maana ushazungumza kuanzia Monday to Sunday. Yeah, kwa hiyo that was the plan. Lakini pia imefanya mtu aendelee kusikiza zaidi zaidi zaidi, asichoke. Yeah, so I think plan imeenda vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Na ukiangalia album nzima, ngoma zinazopatikana kwenye album, kila mtu ana ile tunasema favorite yake yani. Kuna shabiki huyu atakwambia, "Ah, mi yangu ndo kali." Kuna huyu atakwambia, "Ah, mi yangu ndo kali," kulingana na kile ambacho kinapatikana kwenye hizo ngoma.
Album.
Yes. Ni nini ambacho wewe huwa unakitumia linapokuja swala zima la uchaguzi sasa kwamba hii kazi ndo inatakiwa iingie kwenye hii album ama hizi kazi ambazo nimefanya inatakiwa zikae kwenye album ambayo nitaipa jina hili?
Depend on the sound, ideas za nyimbo, lugha pia, kwa sababu mimi naimba lugha mbili. Naimba ki lugha cha wenzetu, lakini pia naimba na Kiswahili. So inategemea na Kimakonde pia.
Umesahau na moja.
Kwa hiyo inategemea na aina ya wimbo kama alivyosema na the target plan ni nini. Kwa tukiwa tuna target international, kunakuwa na nyimbo nyingi za international ambao tunakuwa na room ya kupick kwamba okay, tuanze hii. Tukiwa tuna target na Local markets pia tunakuwa na nyimbo zetu, tunajua kabisa kwamba hii ikienda mtaani watu wataipenda and all that. So depending on the sound na business strategy inatufanya tunachagua okay, wimbo huu ukae huku, ukae hivi, ukae hivi. Lakini mimi nakuwaga na favorites zangu pia naziwekaga tu. Kwa mfano ukiangalia kwenye album hii, Side Nigga itakiwa iwe kwenye the next project. Lakini nikaona ah, hii nyimbo mimi naipenda, wimbo mimi naupenda, cha ukae huu mtu. Kwa hiyo kuna ile uongozi au timu ambayo tunafanya nao kazi kuheshimu pia matakwa ya msanii pia.
Oh, yeah.
Yeah.
Na ukifuatilia ama ukiangalia album yenyewe ilivyokaa, imekaa kiukaribisho, yani kumkaribisha mtu kwamba Karibu huku kwenye nchi yangu.
Welcome to Bongo.
Concept yenyewe ya kupata hii kitu kwamba hii album kwanza inatakiwa iwe hivi, niite Visit Bongo, lakini pia ile theme nzima ya cover ambayo imekuwa decorated na vitu ambavyo vinapatikana Tanzania. Hii yote hii ilifanyika ndani ya muda gani?
Maskini Mungu hata haijachukua muda mwingi sana. Mdogo wangu Herman ni creative sana na ajitahidi sana. And ukiwa tuna from the beginning, wakati tunaanza kutengeneza album, tulikuwa tuna vision kwamba tunataka kutengeneza album ya aina fulani na iwe hivi, kwa kila mtu anakuwa timu nzima anakuwa yuko aware, anajua kwamba tuna create kitu gani. Kwa hiyo haikuumiza sana hata kichwa. Yeah, lakini I just like the idea na mdogo wangu jinsi alivyoifanya ikaonekana ni rahisi kufanyika. So shout out to Harriman and the whole entire team. Yeah.
Albamu ina ngoma 12, eh?
14.
14.
Yeah.
Oho. Kwenye hizi ngoma 14 mle ndani walioshirikishwa ni watu wawili. Kwa nini wakawa watu wawili pekee wakati kuna ngoma nyingi?
Unajua mimi narekodi sana, nakumbuka my brother AY ashaniambia kwamba muda huu ndo unatakiwa urekodi sana, kwa sababu unajua kuna vitu unaweza ukawa ni msanii mzuri, unajua kuimba, lakini ukapata matatizo ya kifamilia tu ya kutoa out, yani kwenye reli kabisa, ukawa huwezi kufikiria zaidi. Umeona, matatizo ya kibiashara, matatizo ya kiafya wewe mwenyewe, you know. Kwa unapopata wakati ukiwa uko huna matatizo mengi sana, unaona kama baadhi ya vitu viko vizuri, vinakaa vizuri, so ubongo ukikuruhusu kurekodi, record, kwa sababu kuna muda mwingine kichwa kitakuwa kitaki kabisa, ukilazimisha unalazimisha. Kwa hiyo mimi narekodi sana, so na nyimbo nyingi sana. Most of the nyimbo nimeziandika muda kidogo, like kuna nyimbo zina miezi 6, kuna nyimbo zina miezi 8, kuna nyimbo zina mwaka. Nyimbo kama Best Woman ina almost miaka 2 nimeandika. Yeah. Kwa hiyo of course, na pia kingine album inayofuata ina collaborations nyingi sana. Kwa hiyo nilitamani pia watu wanisikie more kwenye album. Ili next album ikiwa tusilaumiane. Sababu kuna collabs nyingi sana. Yeah.
Umesema kitu kizuri hapo kwamba unatamani watu wakusikie zaidi wewe. Kuna kasumba moja kwamba msanii akishakuwa na jina huwa ana consider sana kufanya collabos kuliko kutoa ngoma zake yeye kama yeye, ambayo ni kama time ya watu kumsikia yeye kama yeye. Kwa hiyo unakuta labda collabos zinakuwa nyingi kuliko ngoma za yeye peke yake. Hii wewe kwako unaitafsiri vipi?
I mean, kila mtu anakuwa na business plan yake na sio kitu kibaya, lakini hata mimi itafika wakati labda nitafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi natamani watu wanisikie zaidi kwa sababu naamini na vitu vingi vya kuoffer. Lakini nikiona na sehemu kwamba okay, nimependa sound ya msanii, nimependa kutengeneza ladha tofauti kwenye nyimbo, of course naweza nikafanya collaborations. Yeah.
Na kwenye swala la collabo wewe huwa una consider vitu gani? Yaani kwamba huyu mtu aingie kwenye collabo yangu lazima awe na nini ndani yake?
Hamna cha kigezo zaidi ya talent tu. Mtu mwenye talent au unique, kwa sababu natamani watu wasikie vitu tofauti tofauti kwenye muziki wangu. Anajua kutunga vizuri, anajua kuimba vizuri. And that's it. Ndio maana nikasema hamna ninachozingatia zaidi ya talent tu. Yeah. Mtu akiwa talented na mimi nikiona kabisa kwamba okay, navutiwa naye, tunafanya wimbo. Namshirikisha.
Umewahi kutamani kufanya collabo na mtu mwenye hiyo talent unayosema, lakini Yeye hakuwa tayari?
I mean, inakuwa ni ngumu kujua. Inakuwa ni ngumu kujua kwa sababu mtu anaweza kawa asiwe tayari akakujibu kwamba siko tayari, au asikujibu kwamba au asikujibu kwamba nipo tayari and all that. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii nimeshajaribu kuwaambia nataka tufanye wimbo. Of course sio wa Tanzania au sio wa Afrika. Kuna watu ambao wanaona okay, mimi nawazimia na actually ni Marekani. Najua kabisa kwamba bwana natamani kufanya wimbo na mtu kama huyu. Umeona? Lakini pia labda baadhi wengine wanajibu. Na wengine pia sometimes unakuwa labda hajaona mtu message nyingi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kujua kwamba okay, mtu yuko tayari kufanya au yuko willing kufanya, inawezekana hajaona na vitu kama hivyo. Lakini maskini Mungu kuna baadhi ya wasanii wengine ambao nilikuwa natamani kufanya nao nyimbo, lakini Mwenyezi Mungu amewatanguliza mbele za haki. Kwa mfano kama ilivyo Bob Marley, I wish I could have a song. Hivi ndio tushai kufanya, kuna project familia yake ilikuwa wanafanya like a remix ya album yake. Nadhani mwaka juzi nilifanya kwenye beat yake. I feel so good and proud. Lakini unajua ni legend kati ya watu ambao wanawatamani, nilikuwa natamani kufanya nao. Yaani unajua kuna mtu ukijisikia tu kwamba umeimba naye na wow, ume grow up unasikiza nyimbo zake. Umeona tangu ukiwa mtoto amekuinspire. Umeona, so it's nice, yeah.
Okay. Aya, Harmonize akikasirika inakuwaje hapa?
Ah, inategemea nimekasirishwa na nini. Inategemea nimekasirishwa na nini, yeah.
Kwamba inategemea.
Inategemea nimekasirishwa na nini au nani kanikasirisha. Kwa mfano kama mimi nikiwa na mchumba akinikasirisha, mimi nakimbiliaga chumbani. Nakimbiliaga chumbani. Kimbia zangu chumbani na kitandani nawasha zangu movie naangalia basi. Yeah.
Kwenye mazingira ya kazi?
Depend na nimekasirikaje. Unajua mtu anaweza kukasirisha kwa bahati mbaya au kukasirisha kwa kukusudia. Kwa it depend. Kuna of course hasira zinampata kila mtu. Hamna mtu ambaye hazimpati hasira kwamba okay, mimi sikasirikagi, no, hapana. Kwa unapata hasira pia ni muda ambao ni hatari sana. Kwa mimi najikumbusha muda mwingi ku think twice. Kwa muda mwingine unagundua kama huyu mtu amefanya kwa bahati mbaya, huyu mtu alikusudia kufanya. Na kama alikusudia lengo ni nini? Okay, kina madhara gani hichi kitu? Je, vipi mimi nikiamua kumaliza hivi itakuwaje? Kwa hiyo yeah, the more tunavyozidi kukua kila siku tunapata exposure na akili inaongezeka, tunapata maarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunajua jinsi ya, naweza nikasema tunaelekea kukaribia kujua jinsi ya kujicontrol na hasira. Na nadhani kitu pekee ambacho kinaweza kufanya hivyo muda mwingine inakuwa ni umri, unakuwa na hekima zaidi, busara zaidi. Yeah.
Kwenye albums ulianza na ile Afro East, High School, Made for Us, Visit Bongo.
Visit Bongo.
Na ni albums ambazo zimeenda zimefatana fatana hivi.
Yeah.
Yani hakuja kuwa na gap kubwa.
Yeah.
Kitu ambacho pia tunaweza sema ni tofauti kwa kipindi ambacho wewe umekuwa kwenye muziki. Kuna wasanii ambao wameshakuwa kabla yako kwenye muziki lakini hawajafikia kiwango hicho cha kutoa albums kama kwa numbers ambazo wewe tayari umeshatoa. Siri ya wewe kufanya hivi ni nini?
No, kwa sababu nahofia, kama nilivyokuambia mwanzo, narekodi sana kwa sababu nahofia nobody knows tomorrow. Kwa unavyorekodi sana unakuwa na nyimbo nyingi afu nzuri. Kwa hiyo sasa nizifanyeje? Umeona? Ah, nikisema niache nitoe tu single moja moja. Nikisema utoe single moja moja na mwanzo ukatoa wimbo na hit labda miezi 4, miezi 5. Kwa maana kwa mwaka utatoa nyimbo 3 au 4. Na umerekodi nyimbo labda 30 ndani ya miezi 2 au miezi 3, utazifanyaje saa zingine? Kwa hiyo okay, let me give them album. Umeona? So inakutana tena next year album. Umeelewa? Yeah, kwa siri ni kurecord tu. Yeah, naamini ni muda ambao na produce, naamini kichwa kina produce vitu vizuri. Kwa hiyo naendelea tu kurecord. Yeah.
Na mtiririko wa hizi albums na majina ya hizi albums ni mtiririko fulani hivi ambao ukijaribu kumwelezea mtu anaweza kuwa kama anapata picha yani ya kuanzia story ilivyoanza mpaka ilipofikia sasa hivi. Wewe binafsi na namna ambavyo unapangilia sasa hizi albums zako, majina yake na kadhalika, umewahi kufikiria hilo kwamba lakini mbona kama kuna ka storyline hapa kwenye haya majina ya album zangu?
Kikweli siwezi kudanganya, sijawahi. Sijawahi kufikiria.
Hujai?
Sijawahi kufikiria.